Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa kombe la Azam Sport Federation Cup hatua ya 16 bora, mchezo uliowakutanisha Young African kutokea Dar es Salaam lakini pia na Biashara United kutokea upande wa Mara. Ni mchezo ambao ulikuwa unavutia sana. Tumeshuhudia kandanda safi, dakika 45 za kwanza zikimalizika, mchezo huu ukiwa ni 2-1, na dakika 45 za kipindi cha pili zikiwa ni kavu kabisa, hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao. Naweza kusema kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza, jinsi ambavyo Biashara United walikuwa wanacheza na mashambulizi makali ambayo walikuwa wanayapata kutoka upande wa Yanga, basi moja kwa moja Yanga kama wangetumia nafasi ambazo wamezipata zaidi, basi tungeshuhudia magoli zaidi ya haya ambayo yamepatikana. Lakini dakika 45 za kipindi cha pili timu zote zimekuja zimebadilika, Yanga nao wakicheza kwa tahadhari, lakini pia na upande wa Biashara United nao wakiongeza mashambulizi, so mchezo ukawa ni kama 50-50. Tukiachana na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo Yanga wamemiliki mchezo kwa possession 70 huku upande wa Biashara United ikiwa ni kwa possession asilimia 30. Naweza nikasema kipindi cha kwanza Yanga walistahili kuwa na magoli mengi zaidi, lakini ndivyo imekuwa. Lakini mchezo kwa ujumla naweza nikasema takwimu zake, mchezo umemalizika Yanga wakiwa wameshinda magoli 2-1, na magoli ya Yanga akifungwa na Yannick Bangala Litombo, lakini pia na Mayele Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele amefunga bao ambalo lilikuwa ni bao la pili. Mara baada ya mchezo huo kutamatika, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga akaposti matokeo hayo na chini ameweka caption, anasema hivi: Alhamdulillah, thanks fans kwa uungwana mliotuonyesha leo, ni heshima kwa club na kwetu sote. Congratulations our players and technic bench. Ushindi huu tunaupeleka quarter finals tukiwa na nguvu kubwa. Nikukumbushe kwamba Yanga wameungana na timu nyingine ambazo zimefuzu kwenda robo fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa msimu uliopita walifika fainali na leo wanaenda robo fainali. Unahisi ni kweli safari hiyo ya kufika fainali na kutoa kombe hilo itawezekana? Basi endelea kufuatia michezo ijayo. Lakini niseme kwamba Haji Sunday Manara katika caption yake kitu alichokizungumzia hapa katikati anasema hivi: thanks fans kwa uungwana mliotuonyesha leo, ni heshima kwa club na kwetu sote. Anasema uungwana. Nikukumbushe kwamba mchezo uliopita ni juzi juzi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo Simba walikutana dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Simba baadhi ya mashabiki wao waliwapa kichapo mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wakishangilia ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Jambo ndivyo lilivyo. So Yanga Sports Club nao wakawa wameanikiza baadhi ya mashabiki, wakawa wamesema na sisi tutalipa kisasi. Shabiki yoyote wa Simba atakayeingia katika mechi yetu akiwa amevalia jezi ya Simba, basi na sisi tutampiga. Lakini uongozi ukatoa tamko kwamba wakatoa tamko na kulaani vikali vitendo vya aina hiyo na wakawazuia mashabiki wake wasije kutenda vitendo vya aina hiyo. So Haji Sunday Manara anawashukuru mashabiki wa Yanga kwa uungwana walioutenda, yani kuto kufanya vitendo vyote vinavyoashiria vurugu katika mchezo wa leo ambapo Yanga walikuwa ndio wenyeji wa mchezo huo. So tuna imani kwamba hakuna shabiki yote wa timu nyingine aliyeweza kubugudhiwa. Ndio maneno ya Haji Sunday Manara baada ya mchezo Yanga dhidi ya Biashara, Yanga wakitinga robo finali ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Je, kwa hiki alichokisema Haji Sunday Manara utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.